Sekta ya NGO nchini, na lengo ni kuja kutoa ufafanuzi wa mambo mbalimbali ambayo yamejitokeza hivi karibuni. Itakumbukwa kwamba serikali imepitisha mabadiliko ya sheria namba 3 ya mwaka 2019 ambayo katika moja jambo linagusa sekta ya NGOs, na imekuwa kuna sitofahamu kubwa sana kwenye jamii. Kuna watu wanadhana kwamba serikali inaenda kufuta NGOs. Sasa tuliitisha kikao hichi kama wizara kuja kuongea na wadau, kuwaelezea nini makusudio ya serikali, na kikao hichi tumekiitisha leo kwa malengo na makusudio ya kutoa uelewa pamoja kwa mabadiliko ya sheria, lakini kutoa taarifa kwa wadau wa NGO kwamba sasa hivi mabadiliko yale ya sheria yamepeleka kuwa na utaratibu mpya wa usajili, kwa sababu usajili wa NGO siku za nyuma ulikuwa na zaidi ya taasisi 4. Kuna watu walikuwa wanasajili NGOs BRELA, kuna watu walikuwa wanasajili NGOs RITA, watu walikuwa wanasajili NGOs Wizara ya Mambo ya Ndani, na walikuwa na watu wanasajili ndani ya Wizara ya Afya. Kwa hiyo usimamizi ulikuwa ni shida kidogo, lakini sambamba na hilo tumeona kwamba NGOs zimeongezeka sana kutoka zaidi ya 404 mwaka 2015 hadi kufikia NGOs 9300 na 9130 mwaka huu. Sasa usimamizi wa NGO ulihitaji tuweke utaratibu mzuri, na sisi serikali tumeendelea kujipanga kwa kuteua msajili mpya, kuhakikisha kwamba bodi inafanya kazi na kufanya mabadiliko ya sheria ambayo sasa yataenda kuratibu. Kwa hiyo moja jambo ambalo tulikuja kutolea taarifa leo ni kwamba sasa hivi tunataka tuuishe usajili. NGO zote ambazo zilikuwa zimesajili katika taasisi nyingine zozote zile, lakini zinafanya shughuli za NGO nchini, tunawapa muda wa miezi miwili kuhakikisha sasa wanauisha usajili wao na kukaa chini ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii kupitia nani sheria ya NGO. Na wale wengine ambao wamejisajili kama ni taasisi za kama trustees waende RITA, na wale ambao wanafanya shughuli za kibiashara waende BRELA, na wale ambao wanaendesha shughuli zingine za kidini basi waende Wizara ya Mambo ya Ndani. Na kusudio la hii miezi miwili kwamba wasajili wote sasa watakuwa wanafanya hizo kazi. Lakini nimetaka niwatoe wasiwasi wadau wote wa NGOs nchini kwamba kusudio la serikali sio kufuta NGO yoyote. Kusudio la serikali ni kuweka msimamizi mzuri wa uratibu wa usimamizi na kuweka mfumo mzuri wa wao kufanya kazi ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo hii ilikuwa ni malengo, kwa sababu ilionekana kwamba kulikuwa kuna wasiwasi kwa wadau wengi, lakini nadhani tumejaribu kuliweka vizuri na sasa tutaenda kuwapitisha kwa utaratibu wa kisheria, lakini vile vile kuanza utaratibu wa usajili wa hizi NGO zote chini ya Wizara ya Afya. Hakuna katazo wala hakuna vigezo vipi ambavyo na sisi tumeviweka. Kama utapitia fomu yetu ni rahisi sana. Tunataka ujue jina lako, uko wapi, unafanya nini, mission yako ni nini, vision yako ikoje, viongozi wako wako wapi, na tupatie na CV, tunakusajili upya. Kwa sababu lengo ni kuhakikisha kwamba wewe sasa unaendana na kile katika ambacho tutakuja kubaini sasa kama wewe una changamoto pale utakoshindwa sasa kuwasilisha zile taarifa, kwa sababu wewe umepata fedha. Tunachokitaka na wewe utuambie hizo fedha zako umezipata wapi, unaenda kufanya kazi wapi na katika maeneo gani, unatuletea taarifa. Msajili atakuwa anakusanya taarifa. Ukishindwa sasa kuwasilisha zile taarifa kimsingi na kuzingatia magezo, sasa ile inakuwa ni kigezo cha wewe kukufuta kwa sababu umeshindwa kuzingatia magezo. Lakini na niwatoe wasiwasi wale ambao tayari walikuwa wamejisajili chini ya sheria ya NGOs. Tutakuja kufanya zoezi la pili la uishaji wa vyeti vipya, lakini hivi ni kuweka sasa ule ukomo wa miaka 10 kwa mujibu wa sheria. Na niseme tu kwamba sisi katika sheria yetu ya Tanzania tumefanya upendeleo mkubwa sana. Nchi nyingine NGOs zinajisajili kila baada ya mwaka mmoja, nyingine ni kila baada ya miaka miwili, nyingine kila baada ya miaka mitatu. Sisi tumesema NGO za Kitanzania kila baada ya miaka 10. Ukishapata usajili ni miaka 10. Hatuhangaiki na wewe. Cha msingi wewe utuendelee kutupatia taarifa. Kwa hiyo sasa zoezi tukishamaliza zoezi hili tunakuja kwanza kutoa hizo vyeti vipya, na hakuna cheki ambayo itafutwa kwa sababu tu eti haija. Tutafuta NGO kama haitatimiza vigezo vya kutoa zile taarifa, na itakuwa imejifuta yenyewe kama itakataa kusajili ndani ya miezi miwili. Kama baada ya miezi miwili, maana yake kwamba wewe mwenyewe umeamua kujiondoa. Kwa hiyo sisi serikali hatutakuwa tuhusika. NGO yoyote ambayo inafanya kazi Tanzania ni lazima iwe na usajili wa Tanzania.
Hatutaruhusu NGO ambayo yuko huko duniani inafanya shughuli za Tanzania bila kuwa na kibali cha kufanya kazi Tanzania. Kwa hiyo zile NGO za kimataifa ni lazima ziwe na utaratibu ambao unaweza ukawapa kibali cha kufanya kazi hapa nchini, na tunazitambua. Tuna international NGOs na tuna local NGOs. Utaratibu uko wazi na wala wasipate mashaka. Lengo wala sio kuzifuta international NGOs wala kuzifuta local NGOs. Utaratibu upo, ni waombe sana wazingatie. Hatuwezi kuruhusu NGO iko nje ya nchi inaendesha shughuli Tanzania pasipokuwa na usajili wa Tanzania. Hilo hatutakubali kabisa.
Naitwa Nicholaus Zakaria, mwenyekiti wa Baraza la Taifa la Mashirika Yasiyokuwa ya Kiserikali. Sisi hatuna tatizo na hilo isipokuwa kwa sababu tumepewa muda wa miezi 2 na imegawanywa katika kanda mbalimbali. Tumekubaliana kwamba zoezi lianze kwanza, huko mbele ya safari, kama kutatokea lolote ambalo utaenda tofauti ama kama kuna mdau atashindwa kufika kwa sababu zinazoeleweka, hatutasita kurudi serikalini na kuambia waongeze muda. Nafikiri tunakumbuka wakati wa zoezi la uhakiki wa NGO, muda uliotolewa tulikwenda tukaiomba serikali na serikali katusikia ikaongeza muda. Kwa hiyo hata katika hili hatuwaambii watu waache kwenda kujisajili, waende, lakini kama kutakuwa na sababu za msingi, kwa sababu sisi Baraza la Taifa ndiyo hasa daraja baina ya serikali na NGOs na sekta. Kwa hiyo sisi tunajua nani kumuona, tutamuona waziri, tutamuona katibu mkuu na mambo yatakwenda tu. Kwa hiyo hatuna tatizo na suala la muda wa kujisajili, kwa sababu NGO nyingi zile ambazo ziko wizara yetu zimeambiwa zisubiri mpaka utaratibu mwingine. Kwa hiyo hawa wengine ambao wamesajili BRELA, mambo ya ndani na kwingineko, ndio hao sasa tutakao deal nao katika usajili huu. Hebu tuende kwenye zoezi kwanza, alafu tuone kama kuna lolote litakalojitokeza. Tumezungumza na viongozi katika wizara, hakuna hicho kitu, hakuna NGO yoyote itakayoacha kusajiliwa kwa sababu yoyote. Hebu tusajili kwanza, halafu tuone inakuwaje. Hakuna hiyo kitu haipo. Wameshatuhakikishia wenzetu wa serikali kwamba hakuna. Hatuoni mabadiliko makubwa isipokuwa ni yale ya muda tu, na serikali na hoja muhimu, maana tunaambiwa hata muda wa serikali ni miaka 5. Sasa NGO tumepewa miaka 10. Maana yake ukisajiliwa leo utabaki kama NGO miaka 10. Na kinachotakiwa pale ni kwamba wenzetu wa serikali wametuambia kwamba kwa kuwa NGO nyingi zinasajiliwa lakini hazifanyi operation yoyote, hazifanyi kazi yoyote, kwa hiyo zinakaa ni kama zinadumaa. Kwa serikali inataka kujua kwamba baada ya miaka 10 wewe NGO utakuwa uko wapi? Je, taarifa zako zikoje? Kama taarifa zako inaonekana hufanyi kazi yoyote, maana yake ni kwamba hutaweza kusajiliwa tena. Kwa hiyo changamoto yetu sasa kama sekta, kama NGO ni kwamba sasa tunapopata huu usajili tuwe tukafanye kazi. Tufanye kazi, tutoe taarifa serikalini, halafu mambo yale mengine yanakwenda. Na tumeambiwa pia baada ya miaka 10 hakutakuwa na masuala ya kusema utaleta katiba, utaleta hiki, utaleta hiki. Hapana, ni kujua tu uko hai, uongozi wako uko namna gani, je, shughuli zako unafanya wapi, umefanya nini katika kuchangia katika maendeleo ya nchi yetu. Hilo tu.